Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, alhamdulillah. Si mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Naam, leo nimekuletea somo linalohusiana na kichuguu katika sehemu ya 4. Naam, tumia kichuguu ili kuweza kulipwa madeni yako mbalimbali kwa watu unaowadai. Naam, tumia njia hii kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utafanikiwa, utafanikiwa, utafanikiwa. Ikiwa mtu unamdai halafu anakuzungusha ama ana mizunguko mingi sana kwako kuhusiana na pesa yako ama chochote kile, tafadhali nenda katika kichuguu, kichuguu cha kupanda, sio cha kushuka. Kichuguu hichi ni kichuguu ambacho kinatoka chini kwenda juu. Tafuta kichuguu cha kupanda, kisha ukishapata kichuguu hicho, chota mchanga wa hicho kichuguu. Naam, ukishapata mchanga wa hicho kichuguu, tia mfukoni au tia kwenye kakitu chochote, chombo chochote ambacho utawekea mchanga huo. Naam, baada ya kupata mchanga huo, nenda kadai madeni yako, lakini kwa sharti. Madeni uende ukadai siku ya Jumanne ikiwa ni saa 1 asubuhi ama saa 8 mchana. Hii ni mujarab sana. Saa 8 mchana ama saa 1 asubuhi siku ya Jumanne. Insha Allah, kama utafanya hivyo siku ya Jumanne ukaenda asubuhi kudai madeni yako ama saa 8, ama kama hukwenda basi piga simu saa 1 asubuhi ama saa 8 mchana. Insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utafanikisha kulipwa deni hilo kwa haraka zaidi. Naam, basi si mwingine ni wako Maalim Samwevillah, ni kuombe tu usisahau kusubscribe.